Bwana asifiwe.
Praise God.
I thought you would give me a round of applause, eh?
Nilidhani mtamtukuza Mungu kwa makofi kwa ajili ya Kiswahili hicho.
I am learning my lessons in Swahili now.
Ninaacha mafundisho yangu kwa Kiswahili sasa.
I think next time I come, I will greet and do my introduction in Swahili.
Kiswahili changu kimeishia hapo kuja nitaweza kujitambulisha na kufanya utangulizi kwa Kiswahili.
Thank you. I heard my friend in the morning brought heavens down.
Nilisikia rafiki yangu Andries alishusha mbingu chini.
Yeah, let's give him a round of applause. Eh?
Tumshangilie kwa ajili ya hilo. Alifanya vizuri masifu ya asubuhi.
Who can tell me
Nani anaweza kuniambia
which subject am I dealing with?
ni somo gani ambalo ninashughulika nalo?
By the way, we are at the university grounds. Eh?
Na ukweli tuko kwenye mazingira ya chuo kikuu, si ndio?
What did I talk about yesterday?
Jana nilizungumzia juu ya nini?
You see why we have numbers failing?
Unaweza ukaona idadi ya watu wengi wanashindwa.
What did I talk about yesterday?
Jana niliongelea nini? Maybe I misled you that
You misled me?
yesterday, that's what they remember.
Oh, they remember that. And today I've been delivered, you can see.
Jana nilipotoshwa, lakini leo niko sawa sawa.
I spoke about personal finance and wealth creation.
Nilizungumza namna ya kuhusiana kifedha wewe kibinafsi na kutengeneza utajiri.
And I said,
Na nilisema
Jesus also spoke about this issue of money.
Yesu pia alizungumza juu ya mambo au jambo la fedha.
I quoted a scripture
Nilinukuu andiko
verbatim. In other words, the direct words of Jesus.
kwamba nilinukuu andiko la moja kwa moja alilosema Yesu mwenyewe.
Jesus speaking on the subject of money.
Yesu anazungumzia kipengele juu ya fedha.
I said to us, Jesus was not addressing the topic of choosing.
Nilizungumza ya kwamba Yesu hakuwa anazungumzia jambo la kuchagua.
He was talking about how to relate with the two masters.
Alizungumza namna ya kuhusiana na hawa mabwana wawili.
Do you remember which two masters did Jesus mention?
Unawakumbuka wale mabwana wawili ambao Yesu aliwatamka?
And for in case you get it wrong, the devil was not one of the masters.
Na kama haukuelewa, shetani hakuwa miongoni mwa hao mabwana.
But which masters did Jesus talk about?
Lakini ni mabwana wapi ambao Yesu aliwaongelea?
He said there are two masters,
Alisema wako mabwana wawili
and the devil was not mentioned.
na shetani hakutajwa.
Which masters?
Hawa mabwana ni wapi?
Number one, God.
Kitu cha kwanza, bwana wa kwanza ni Mungu,
Number two, money.
na bwana wa pili ni pesa.
And we said, how did Jesus said we must relate with God?
Na tulisema ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuhusiana na Mungu.
Jesus said you cannot serve two masters.
Yesu alisema huwezi ukatumikia mabwana wawili.
The only way we can relate to God is when we serve him.
Namna ambavyo tunaweza tukahusiana na Mungu ni pale tu tunapoweza kumwabudu.
And I said to us, the word serve,
Na nilisema kwetu kwamba Neno kutumikia,
If you go to Matthew chapter 4,
ukienda katika kitabu cha Mathayo sura ya 4,
the word serve is the word for worship.
neno kutumikia ni neno kuabudu.
When we say in church, let's worship God,
Tunaposema kanisani acha tumwabudu Bwana,
we are saying let's serve God.
tunasema acha tumtumikie Bwana.
And I said to you,
Lakini pia nilisema kwako
we serve God.
tunamtumikia Mungu,
That's how we relate with the master number one.
ndivyo tunavyohusiana na Bwana namba moja.
How do we relate with the other master?
Tunahusiana vipi na yule Bwana mwingine wa pili?
Master Money.
Huyu Bwana anayeitwa pesa.
We use him.
Tunamtumia huyu pesa.
We serve God.
Tunamtumikia Mungu, tunatumia pesa.
We use money. And I said to you,
Na nilisema kwako,
we use money to serve God.
tunatumia pesa kumtumikia Bwana.
It is wrong if we use God to serve money.
Sio sawa kama tutamtumia Mungu kutumikia kuabudu pesa.
You're going to pass the exam, eh?
Je, umefaulu mtihani?
Very good.
Vizuri sana.
When I teach at the university, I always tell my students to say, I am teaching you to get distinctions.
Ninapokuwa nafundisha katika chuo kikuu huwa ninawaambia wanafunzi wangu ninafundisha ili mpate viwango vya juu, yani usifananishwe, uwe na kiwango cha juu.
And Moses also spoke or addressed this issue.
Na vitabu vingi vinazungumzia jambo hili.
He said, do not forget.
Inasema usisahau,
Always remember the Lord your God.
mara zote umkumbuke Muumba Bwana Mungu wako,
For it is He,
kwa sababu ni yeye, kwa sababu ni Mungu Yehova
for it is God, Jehovah, who gives you the ability
anayekupa uwezo kutengeneza utajiri.
to create wealth. So I am not teaching you to be independent from God in order to create wealth.
Ninachozungumza si kwamba ujitenge na ujitegemee, umwache Mungu uwe wewe peke yako kutengeneza utajiri.
I am saying let's remember the Lord our God,
Ninachosema tumkumbuke Mungu wetu na Muumba wetu
who gave us the causative power
ambaye anatupa nguvu hiyo ya usababisho,
to do what? To create wealth.
kila ambacho tunaweza tukafanya kutengeneza utajiri.
So that the covenant that he has with us,
Lile agano alilo nalo nasi,
the covenant he saw for us,
lile agano aliloweka kwetu, ili kwamba liwe hai.
may be alive. Paul also addressed this subject
Paulo pia anazungumzia somo hili
in 1 Timothy chapter 5.
katika Timotheo wa kwanza sura ya 5.
Paul wrote to Timothy and he said,
Paulo anamwandikia Timotheo akisema,
when you go around with the churches,
unapokwenda huku ukizunguka kwenye makanisa,
this is what we say in theology. We say there is first missionary journey, second missionary journey.
hivi ndivyo tunavyosema kwenye theolojia juu ya Paulo kwamba kuna safari ya umisheni ya kwanza, safari ya pili na nyingine ya tatu.
He said, Timothy, remember this.
Akamwambia Timotheo, kumbuka jambo hili,
Give the people these instructions too.
wapatie maelekezo watu wangu hawa, kwamba hiki kifaa maelekezo,
Tell the people to pray.
waambie hawa watu waombe,
Tell the people to go to church.
waambie watu waende kanisani,
Tell the people to read their Bibles.
waambie watu wasome Biblia zao,
But you must also give this one these instructions too.
lakini pia uwape maelekezo haya, hili ambalo ninakwambia.
If you only tell people to pray, to read their Bible, to go to church, and you don't give these instructions,
Kama utawaambia watu waende kanisani, waombe na wasome Biblia zao, na usahau hili agizo,
these believers will have something they are going to lack in their life.
hawa Wakristo kuna kitu ambacho hawatakuwa nacho maishani mwao.
They will have something to be blamed.
Watakuwa na sababu ya kulaumiwa.
In other words, people will say,
Na kwa lugha nyingine ni kwamba watu watasema,
no, he can sing,
unaona, anaweza akaimba lakini
but he's a good preacher.
ni mhubiri mzuri, lakini
But, you see that?
unaona jambo hili.
So Paul says, when you give them these other instructions,
Kwa hivyo Paulo anasema unapowapa haya maelekezo,
when you tell them to be baptized,
unapowaambia juu ya kubatizwa,
you must also give them instructions about money.
unatakiwa uwape maelekezo pia juu ya fedha.
Tell them about money.
Waambie kuhusu pesa.
Tell them that if anyone does not provide for his relatives,
Na yeyote yule ambaye hatatoa mahitaji kwa ndugu zake,
if anyone does not provide, especially for his immediate family,
yule mtu ambaye hatawajali ndugu zake wa karibu,
he has done two things.
amefanya mambo mawili.
And what was number one? What has he done?
Jambo la kwanza ambalo amelifanya ni nini?
What has he done? He has denied the faith.
Amefanya nini? Ameikana imani.
He is trying to live the life of faith.
Anataka kuishi maisha ya imani,
But if he's not taking care of his mother or father,
lakini kama hamshughulikii mama au baba,
he has denied the faith.
ameikana imani.
And Paul said the second thing,
Na Paulo akasema jambo la pili,
when we put him on the scale
tunapowekwa kwenye kipimo
against an unbeliever,
juu ya wasioamini,
the unbeliever will be better than him.
yule asiyeamini atakuwa afadhali.
This believer in church is worse than an unbeliever.
Yule muumini asiyewajali ndugu yuko kanisani ni mbaya zaidi ya wasioamini.
The question will be, what are you still doing in church?
Swali litakuwa, unafanya nini sasa kanisani?
If you have denied the faith
Kama umeikana imani
and you are worse than an unbeliever,
na wewe ni mbaya zaidi asiyeamini, unafanya nini sasa kanisani?
what are you still doing in church? And today,
Na leo
let's talk about this.
acha tuongelee jambo hili.
This is what we call the motto of South Africa School of Millionaires.
Hiki ndicho motto, theme, kauli mbiu. Okay. Hii ndiyo kauli mbiu katika shule yetu ya matajiri kule Afrika ya Kusini.
Now, I want you to listen to this.
Nataka usikilize jambo hili.
Young people, hear this.
Vijana, sikilizeni jambo hili.
This will work for you even many years to come.
Hili ni jambo litakuwa zuri na la faida kwako hata kwa miaka ijayo.
You want to make a breakthrough in financial life.
Unataka kutoboa, kufanikiwa katika maisha ya kiuchumi, andika mambo haya.
Write this down. Listen.
Sikiliza.
Change your status into wealth.
Badilisha hali ulio nayo badilisha hali ulio nayo kwa sasa kuelekea kwenye utajiri.
In other words,
Kwa lugha nyingine,
we are so close and we have almost everything to create wealth.
tuko karibu na ni kama tuna kila kitu kwa ajili ya kutengeneza utajiri.
But the enemy is this.
Lakini adui yetu ni huyu.
The enemy of wealth creation
Adui kwa ajili ya kutengeneza utajiri
is this thing that I call status.
ni huyu adui anayeitwa hali ulio nayo, hali, mazingira.
You see, you cannot achieve both at the same time, wealth and status.
Unajua hauwezi ukafanikiwa mambo yote mawili, hali, status, hadhi. Okay, huwezi ukafanikiwa kuwa na hadhi lakini pia na utajiri.
I want you to listen to this.
Nataka usikilize jambo hili.
What is status?
Hadhi ni nini?
Status, it's like, and I'm making an example here.
Hadhi ni kama, acha nikupatie mfano hapa.
It's like taking a plastic ball into the pool.
Ni kama vile kuchukua mpira wa plastic na kuweka kwenye ule mchezo.
You take a plastic ball into the pool.
Unauchukua mpira wa plastic unaweka kwenye ile hiyo pool mnaijua ya hiyo hiyo.
Now you want to sink down the plastic ball.
Unataka kuzamisha huo mpira wa plastic.
So you want to take this ball to the floor of the pool.
Unataka kuzamisha huu mpira mpaka chini kule kilindini.
Yes, you can take the ball.
Lakini ukweli ni kwamba unaweza ukachukua mpira kama wewe ni mwogeleaji mzuri,
If you are a good swimmer, go to the floor of the pool.
unaenda kwenye chanzo cha lile shimo la maji au.
But listen to this.
Lakini sikiliza jambo hili.
The moment you let it go,
Mara tu utakapouacha uende, ninaweza kukuhakikishia
I can assure you, the plastic ball will be on the surface before you emerge.
mpira utakuacha uje juu na ukuache huko wewe.
I keep on telling people this. My friend will tell you this.
Mara zote ninazungumza jambo hili.
Some people want to achieve status by wearing the latest brands and the latest fashion.
Watu wanataka kuwa na hadhi kwa kuwa na mitindo na mishono ya kisasa.
But check what happens.
Lakini nini kanisa kinachotokea?
When you start running short of money,
Unapoanza kupungukiwa na pesa,
you miss one fashion.
unakosa mtindo fulani,
People who know fashion will tell that you are getting stuck.
wale watu wanaojua mitindo watakwambia umeanza kupungukiwa, umekwama mahali haraka sana.
Very, very fast. But let me tell you this.
Lakini acha nikwambie jambo hili,
I'm advising you today.
ninawashauri leo
Swap your status with wealth.
uchanganye hadhi yako na utajiri au ubadilishe.
You know why? The danger with status is this.
Unajua hatari ya hadhi ni hii.
You have to sustain it.
Unatakiwa uitunze.
You work very hard to sustain it.
Unafanya kazi kwa bidii ili utunze hiyo hadhi.
But you must remember, you and I are not made of steel.
Lakini ujue mimi na wewe hatujatengenezwa made of what?
We're not made of steel. Steel.
Hatujatengenezwa kwa vyuma au kwa vyuma.
Very soon you're going to retire.
Haraka sana utastaafu.
Even if you don't want to retire, the system will tell you, get out.
Hata kama hutaki kustaafu, mfumo utakulazimisha.
The system will kick you out.
Mfumo utakutoa nje.
So status must be sustained.
Kwa hivyo hadhi lazima itunzwe.
And listen,
Sikiliza.
the one thing you do not need to sustain,
Kitu kimoja ambacho hauhitaji kukitunza ni utajiri.
it's wealth. Wealth takes care of itself.
Utajiri huwa unajitunza wenyewe.
How many of you still remember the two terms that I defined towards the end of last night?
Wangapi ambao mnakumbuka yale mambo mawili niliyoyazungumzia jana mwishoni mwishoni?
Wow, I can see hands.
Naweza kuona mikono.
Number one, I said, what is an asset?
Kitu gani cha kwanza ambacho nilizungumzia?
Anything that you buy cash or on credit that continues to give you more money every day or every week or every month.
Kitu ambacho nilizungumzia unaweza ukakinunua kwa mkopo au kwa pesa taslimu, lakini kila siku, kila wiki, kila mwezi kinakuongezea kipato.
And we also spoke about term number two, we said liability.
Na tulizungumza kitu kingine ambacho Kiswahili chake kizito kweli, kinasema mzigo, lakini hasa ni ile mikopo au madeni, kitu ambacho kinatafuna.
And we said, what is a liability?
Na tulisema ni nini hii kitu ambacho ni mzigo.
A liability is anything again.
Mzigo ni kitu chochote
Anything that you buy cash or on credit
chochote ambacho unanunua kwa pesa taslimu au kwa mkopo,
that continues to take away more money from you
ambacho kinakuwa kinakuondolea pesa kila siku kwako.
every day or every week or every month.
Inaweza kuwa kila siku au kila wiki au kila mwezi.
In other words, asset gives you money.
Kwa lugha nyingine ni kwamba rasilimali inakupatia pesa,
Liability takes away more money.
lakini mzigo au hicho kitu ambacho kinatafuna kinakuwa kinachukua zaidi.
Assets adds money.
Rasilimali inakuongezea pesa,
Liability subtracts money.
mzigo unachukua pesa.
What do you want to have, liability or asset?
Katika maisha yako unataka ile mzigo au rasilimali?
Assets. Because when you buy one asset
Kwa sababu unaponunua rasilimali moja na unafanya kazi,
and you are still working, now you have two streams of income.
kwa hivyo kuna njia mbili za kipato tayari.
You earn the salary, your assets bring salary.
Unapata mshahara, lakini pia rasilimali ile nyingine inaleta pesa.
You buy the second assets, you have three streams of income.
Unanunua rasilimali nyingine ya pili. Kuna vyanzo vitatu vya kipato.
And can I say this?
Na labda acha niseme hili.
You remember I gave you a homework yesterday. Don't think I forgot, eh?
Mnakumbuka niliwapa kazi ya kwenda kufanya nyumbani?
Did you do your homework?
Je, umefanya hiyo kazi ya nyumbani?
I can see some people are looking down now.
Naona watu wengine wanainama.
Look, listen to this.
Angalia, sikiliza jambo hili.
If you find that
Kama utakuta
you bring more money in your family than the assets you have.
wewe, kama ukikuta wewe unaleta pesa nyingi zaidi ya rasilimali ulizonazo, aha,
Yeah, I'm really provoking you now.
niko tayari kukufokea saa hizi.
Listen to this.
Sikiliza jambo hili.
If you find that
Kama utagundua kwamba
you earn more money
wewe una kipato, unaleta pesa nyingi
than what your assets brings to you,
zaidi ya rasilimali zinazoleta kipato,
I don't care how much you earn,
haijalishi ni kipato gani unachopata,
you are living a poor life.
unaishi maisha ya umaskini.
If you earn more money
Kama wewe unaingiza kipato kikubwa
than money which is brought in by your assets,
zaidi ya pesa zinazoingizwa na rasilimali,
here is my question.
hili ndo swali langu.
What will you do when you stop working?
Ni nini utakachokifanya utakapoacha kufanya kazi?
If you are living a good financial life,
Kama unaishi maisha mazuri ya kifedha,
your assets must start bringing more money than your salary.
rasilimali ulizo nazo zinatakiwa zizalishe zaidi ya mshahara wako.
And all of you who are working, listen to this.
Na nyinyi ambao mnafanya kazi, sikilizeni jambo hili.
The only time I can advise you to resign from your work,
Muda ambao ninaweza nikakushauri uache kazi
it's when your assets are bringing more money than your salary.
ni pale ambapo rasilimali ulizo nazo zinaleta pesa zaidi ya mshahara wako.
Did you see this man clapping his hands?
Unaona huyu jamaa anayepiga makofi hapa?
That's what I taught him.
Hilo ndilo nililomfundisha.
And as I talk to you now,
Na sasa nikiwa nazungumza,
his wife used to work in the mine.
mke wake alikuwa anafanya kazi mgodini.
The wife stopped working.
Mke wake aliacha kufanya kazi,
He is not working,
na yeye hafanyi kazi huko.
but their assets now are bringing more money than what the wife was bringing from the mines.
Kwa mke wake vipato anavyoleta au mke wake aliacha, pesa inayoingia ni zaidi ya ile aliyokuwa akifanya kazi mgodini.
So change your status into wealth.
Badilisha hadhi yako kwenda kwenye utajiri.
I want to read with us
Nataka tusome sote
Proverbs chapter 13, verse number 7.
kitabu cha Mithali sura ya 13, 13 verse,
Verse 7.
mstari wa 7.
And you will realize since yesterday I'm quoting a lot of scriptures
Utagundua toka jana ninanukuu maandiko mengi.
because I want the Bible to speak for itself.
Nataka Biblia izungumze yenyewe.
Listen to what the Bible says in Proverbs,
Hebu sikiliza Biblia inavyosema kutoka kwenye Mithali
talking about status.
inayozungumzia juu ya hadhi.
In English it says,
Kwenye Kiingereza inasema
one man pretends to be rich,
kuna mtu mwenye kujitajirisha
yet has nothing.
lakini hana kitu.
Another pretends to be poor,
Kuna ajifanyaye kuwa maskini
yet has great wealth.
lakini ana mali nyingi.
What is the Bible telling us here?
Hapa Biblia inatuambia nini?
Two people are pretending.
Watu wawili wanajifanyisha.
So all of us here, we are pretending.
Sisi sote hapa tunaigiza au kujifanyisha.
But then the Bible divides us into two categories.
Lakini Biblia inatugawa kwenye makundi mawili.
Category one
Kundi la kwanza
is this group of people,
ni kundi lile la watu
according to the Bible, they have nothing whatsoever.
kulingana na Biblia ni kwamba hawana chochote,
But they pretend to be doing very well.
lakini wanaigiza kuwa kwamba ni watu wazuri na matajiri.
Do you know such people?
Unawafahamu watu wa namna hiyo?
Huh? I'm asking.
Ninauliza, ulishawahi kukutana na watu wa namna hii?
Have you met such people? You know, they match.
Unajua wanafanana.
If it's a man, he will match the vest with the short underwear and the socks.
Kama ni mwanaume, yaani kama ni mwanaume atafananisha shati na suruali na ile ya ndani boxer zifanane rangi moja.
Yeah.
Ndio.
Everything is put on in order.
Yaani kila kitu kimewekwa murwa.
A woman will match the dress with the handbag.
Mwanamke atafananisha nguo zake na begi lake,
And he will even match with shoes.
na hata viatu vitafanana na ule mkoba.
Everything flows nicely.
Yaani kila kitu kinaenda vizuri.
And if you don't know, like me,
Na kama hauelewi kama mimi,
you will think she is doing well.
unaweza ukasema yani huyu mtu ni yuko vizuri.
He's doing well.
Yuko vizuri.
The Bible tells us the truth.
Biblia inatuambia ukweli.
It says they are not doing well, they are pretending to do well.
Hawafanyi vizuri lakini wanaigiza kufanya kuwa vizuri.
But the truth is they have nothing.
Lakini Biblia inatuambia ukweli ni kwamba hawana kitu.
Have you realized in life,
Ulishawahi kugundua katika maisha
people who have no money,
watu ambao hawana pesa
they do everything to prove that they have money.
wanafanya kila wawezalo kuhakikishia ulimwengu wana pesa,
But deep down inside, they know they don't have.
lakini kule ndani wanajua ya kwamba hawana.
And the Bible says they are pretending to be rich, yet they have nothing.
Biblia inatuambia wanajifurahisha, wanajifanya kuwa na kitu lakini hawana kitu.
I don't know if you have this in Tanzania.
Sielewi kama mna watu wa namna hii huku Tanzania.
People who are rich, people who are wealthy,
Watu ambao ni matajiri, watu ambao ni matajiri
they don't bother to prove that they are wealthy.
hawahitaji kujionyesha ya kwamba ni matajiri.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because they are satisfied inside.
Kwa sababu wametosheka huko ndani.
They know they've got.
Wanaelewa ya kwamba wanazo.
And they owe no one an explanation.
Wanaelewa hata hakuhitaji maelezo.
That's what we just read from the scripture.
Hivi ndivyo tumesoma kwenye maandiko.
The Bible says this one has great wealth,
Huyu Biblia inatuambia huyu mwingine ana utajiri mkubwa,
and yet he pretends as if he has nothing.
lakini huyu aliye na utajiri anajifanya kama vile hana kitu.
Let me ask you a question.
Acha nikuulize swali.
How do you pretend?
Ni namna gani unajifanyisha?
How do you pretend?
Unaigiza namna gani?
Hey, people in Tanzania can't speak, eh?
Wa Tanzania hamwezi mkaongea.
No, they can't speak.
Hamwezi mkaongea.
Or am I talking about them?
Au ninaongelea na kuongelea wewe?
Can I say this to you, Tanzanians?
Na niseme jambo hili ninyi wa Tanzania,
You don't prove that you have money because of what you wear.
hauwezi ukawahakikishia ulimwengu kwamba una pesa kutokana na unachovaa.
You do not prove that you have money because of what you drive.
Hauwezi ukawaonyesha watu kwamba una pesa kwa gari lile unaloendesha.
You do not prove that you have money because of the size of the cell phone you hold in your hand.
Hauwezi ukawahakikishia watu ya kwamba una pesa kwa sababu ya ukubwa au namna ya simu ulionayo.
The only proof of what you have is the assets you have.
Kile kinachoweza kutuhakikishia ya kwamba wewe ni tajiri ni zile rasilimali ulizo nazo.
If you are wearing very expensive shoes,
Kama unavaa viatu vya bei ya juu,
my question is, at the end of the month, how much does your shoes bring in?
swali ni kwamba vile viatu ambavyo unavivaa vya bei ya juu mwisho wa mwezi vinakuingizia nini?
I'm not refusing that you are driving the latest and beautiful car.
Sikatai juu ya kile tunachoendesha, juu ya magari mazuri.
Does your car bring in money or does it subtract your money?
Je, gari hilo linaingiza kitu au lenyewe ni kuondoa tu?
See?
Unaona?
That's why I said, do your homework. I wanted to prove to you that many of us have lots of liabilities.
Ninataka kukuhakikishia ya kwamba pale nilipokuambia ufanye kazi ya nyumbani ni kwamba watu wengi tuna vitu ambavyo vinatuondolea pesa.
Now listen to this.
Sasa sikiliza jambo hili.
If you want to create wealth,
Kama unataka kutengeneza utajiri,
you need to know what does money mean to you.
inatakiwa uelewe ya kwamba pesa kwako ni nini, inamaanisha nini.
Not to others, to you.
Sio kwa wengine, kwako.
Money means three different things to different people.
Pesa inamaanisha mambo matatu kwa watu tofauti.
And I'm going to ask this tomorrow.
Na come again.
I will ask this about this tomorrow.
Nitayazungumzia haya mambo siku ya kesho.
Listen, group number one.
Kundi la kwanza
What does money mean to them?
kwamba pesa inamaanisha nini kwao.
For majority of people, money is a means to survive.
Kwa watu walio wengi, pesa ni kitu kinachowafanya waweze kuishi.
Money is not meant to survive.
Pesa haijaletwa au haijawekwa kwa ajili ya kuishi.
Listen to this.
Sikiliza jambo hili.
This group one that sees money as a means to survive, you know what they do with their money.
Kundi la kwanza ambalo linaona pesa zipo au zinatakiwa wawe nazo kwa ajili ya kuishi, unajua wanafanya nini?
Listen to me talking about you now.
Hebu sikiliza ninapokuongelea wewe.
I'm talking about you.
Na nazungumza juu yako wewe.
This group number one, when they get money, what do they do?
Kundi hili la kwanza, wanapopata pesa, unajua nini wanachofanya?
They buy food and they buy clothing.
Wananunua chakula na wananunua nguo, mavazi.
Full stop.
Unaishia hapo.
You give them more money,
Unawapa pesa nyingi, unajua nini wanachonunua?
what do they buy? They buy more food and more clothing.
Wananunua nguo zaidi na mavazi, chakula.
You give them lots of money.
Unawapa pesa nyingi zaidi.
What do they do with the money?
Wanafanya nini na hiyo pesa?
They buy lots of food and lots of clothing.
Wananunua chakula kingi zaidi na mavazi mengi zaidi.
Because what you do with money, you buy food and you buy clothes.
Kwa sababu nini unachofanya na pesa ni kununua nguo na chakula.
These are people, after receiving their salary, they eat out at the restaurant every night.
Hawa watu wa
They go out.
namna hii wanapopata mshahara wanaenda kwenye migahawa, wanaenda Mlimani City, wanakula pizza na kula na kula.
They eat pizza. They eat KFC. They eat steak. I never said Mlimani City here. Did I say that? My friend.
KFC, it is at Mlimani City.
Friends, listen to this.
Rafiki zangu, sikilizeni jambo hili.
If every time you have money, you think of food and clothes, you are part of this category.
Kama wewe unapopata pesa na mawazo yako ni kwenye nguo na chakula, uko kwenye kundi hili.
And forget being one of the people who is financially independent in Tanzania. Forget.
Na usahau kuwa miongoni mwa watu ambao wanajitegemea kwenye kipato.
Let me just explain this group again.
Acha nielezee tena hili kundi.
We're going towards the end of the year.
Tunaelekea mwisho wa mwaka.
In South Africa, people get what we call big pay or bonus.
Kule Afrika ya Kusini wanapata malipo makubwa.
From second week of December,
Yani unapokwenda kwenye maduka wapi, yani unapata unashushiwa bei, inakuwa unaongezewa vitu vingi.
where I come from in South Africa, I come from Joburg.
Kule Afrika Kusini natoka eneo linaloitwa Joburg.
My friend comes from the farms in South Africa, far away from city.
Huyu rafiki yangu anatoka huko maporini huko.
Now, in Joburg,
Lakini mimi niko pale town.
from the second week of December,
Yani ile wiki ya pili ya mwezi wa 12,
we have got lots of malls.
yani snows.
We have got lots of malls.
Tuna maduka makubwa, malls.
Mall, shopping center.
Ndio, maduka makubwa kama hapo Mlimani City. There is a mall at Mlimani City.
You see, my interpreter is robbing me now. I never said Mlimani City here. Anyhow, listen to this.
Sikiliza jambo hili.
You'll find a family of 5 people.
Utakuta familia ya watu watano.
Because the father or the mother has received this double pay,
Unakuta kwa sababu baba au mama amepokea malipo zaidi,
they are pushing 3 trolleys of food.
wanakokota mikokoteni mitatu ya chakula, mitatu.
3. Yet, during the course of the year,
Lakini wakati wote wa ule mwaka
they cannot even fill one basket.
hawawezi wakajaza hata mfuko mmoja.
Now, because they got double pay, they push 3 trolleys.
Kwa sababu katikati ya mwaka hawawezi kufikisha hata nusu mfuko, lakini kwa sababu wamepata malipo mengi wanajaza matroli matatu,
Then they take the grocery to the car.
halafu wanaelekeza kwenye gari lao,
They go back to clothing store.
wanaenda kwenye ile sehemu ya nguo, wananunua viatu, wananunua majinsi na hizo nguo, t-shirt.
They buy shoes. They buy jeans, t-shirts. And Look, different kind of turkeys.
Aina mbalimbali ya mavazi,
And every t-shirt which has got a tick here,
na ile t-shirt iliyo na alama ya vema imeshawekwa tu vema na mistari mitatu.
they just buy a tick and 3 lines. So anything called Adidas and Nike, they buy.
Chochote kinachoitwa Adidas wananunua.
They buy. If you are one of those people, I promise you, my friend,
Kama wewe ni mmoja wa hao watu, na kuahidi rafiki yangu,
you are working very hard, but you will never have a financial breakthrough. We will pray for you. We will prophesy you. You will fall down. You will cry. You will never have a financial breakthrough.
ni kweli unafanya kazi kwa bidii, lakini pia utakuja, tutakuombea, tutakutabiria, lakini uhakika ni kwamba hautatoboa kiuchumi.
And group number 2.
Kundi la pili.
You remember the first group, I said the majority of the world's population.
Unakumbuka kundi la kwanza nilikwambia idadi ya wengi wa kundi hili na, okay, sorry.
Number 2, it's number
Lile kundi la kwanza linachukua watu wengi katika eneo la mambo ya utajiri. La pili,
two, it's many people, not majority, many people
ile la kwanza ni wengi, lakini hapa idadi ya watu kadhaa
see money as a means to acquire luxury.
wanaona pesa ni kama kitu cha kufanya ufahari fulani.
Now, this group number 2, they are more elevated than the first group.
Sasa kundi hili la pili, hawa wao wameelimika kidogo, wako kwenye kiwango cha juu zaidi ya kundi la kwanza.
In South Africa, these people, they buy, you know, we've got different brands. Oh, I don't want to mention them. Look, supermarkets, we've got different supermarkets in South Africa.
Sasa kule Afrika ya Kusini kuna hayo majumba ya kuuzia vitu, maduka makubwa yana aina ya bidhaa, majina makubwa makubwa yale tofauti tofauti.
Now, this group number 2, they don't buy from these general supermarkets.
Sasa kundi hili la pili hawanunui kwenye haya masupermarket ya jumla jumla.
They don't go jumla jumla. What is jumla jumla? Yeah, jumla jumla. So this group number 2 do not buy from these jumla jumla supermarkets. No.
Hili kundi la pili halinunui kwenye haya makundi kwenye maduka ambayo hawa watu wa kundi la kwanza wanaenda, hawaendi kwenye yale ya jumla jumla.
Yeah. This group number 2, there is this new supermarket in South Africa.
Hili kundi la pili inachagua supermarket mpya zinazokuwa zimejengwa.
Because I'm saying something good about it, let me whisper it to you.
Kwa sababu ninazungumzia kitu kizuri, acha nikutie moyo juu ya hili.
We call it Woolworth Supermarket. Woolworth.
Okay, ni supermarket ambazo ziko katika kiwango ambacho ni hiyo aliyosema.
It's very interesting.
Inashangaza, ni kitu cha kushangaza.
They go and buy pineapple with jumla jumla, but they bring this pineapple into their supermarket.
Sasa hawa wenye supermarket ndogo ndogo wanaenda kununua kwa jumla jumla, wanaleta kwenye hizi supermarket kubwa za kiwango cha juu.
And they put the sticker, Woolworth
Na wanachokifanya wao wanakuwa na lebo, ina jina fulani, brela, wanafanya nini hiyo lebo
sticker, label, yeah. And this same pineapple,
hili nanasi hilo hilo ambalo limenunuliwa mahali kwingine kwa bei ya chini linaletwa kwenye supermarket hii hapa na kuwekewa hicho kitu.
you can buy this pineapple at Jumla Jumla, it's 200, 2,000 shillings.
Unaweza ukanunua hilo nanasi kwa 2000 au 3000 kwenye hiyo la jumla jumla, Lakini hapa utanunua kwa 10,000.
But here, it's 10,000. One pineapple.
Nanasi moja 10,000.
And people will not buy at Jumla Jumla, they come and buy here.
Na watu hawawezi kununua kule kwa wholesale halafu waje huku walikoweka kwenye bei ya juu.
And young people, listen to me.
Na vijana nisikilizeni.
You find young people fighting their parents in the mall.
Na unaweza ukakuta vijana wanawahangaisha wazazi wao kwenye masupermarket.
They want to buy him a pair of jeans.
Wanataka kununua pea mbili za jinzi,
And the young man will be going, no, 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 I don't wear this.
na kijana mdogo atakuwa anamwambia mzazi wake, hii huwa sivai hii,
I want the jean written DH.
nataka ile jinsi iliyoandikwa TH.
The jean must be written Adidas.
Jinsi linatakiwa liwe limeandikwa Adidas.
And this Adidas or Nike jean
Lakini hata kama ni hiyo TAG au Adidas, hii nguo
is costing 50,000 shillings
ina gharimu 50,000
because they just put the Adidas on it.
kwa sababu wanaweka hiyo brand ya Adidas.
The same jean at Jumla Jumla
Hilo hilo jinsi ambalo ni la kwenye jumla jumla ni 10,000.
is 10,000. What is happening here?
Nini kinachoendelea hapa?
Because this group,
Kwa sababu hili
when they go to buy, this group number 2,
kundi la pili wanapoenda kununua,
they buy for status.
wananunua kwa ajili ya hadhi.
They buy for status.
Wananunua kwa ajili ya hadhi.
And these ones, they will never get rich too.
Na hawa nao utajiri wa usahau.
I make this funny example.
Na huwa nafanya huu mfano wa kuchekesha,
Now that we are in December,
na kwa sababu sasa tunaelekea Disemba, hili kundi la pili
this group number 2, they go to furniture stores.
kama gani, wanaenda kwenye furniture,
Furniture store. Furniture shop.
maduka ya thamani. Oh wow.
Yeah, furniture shop.
Yes.
And this person, because he belongs to group number 2, no longer group number 1.
Kwa sababu huyu mtu yuko kwenye lile kundi la pili, anaenda hapa kwenye duka la samani.
Now listen to me very carefully.
Sasa hebu sikiliza vizuri.
They are going to buy another refrigerator.
Anaenda kununua jokofu jingine.
Even though they've got refrigerator at home.
Hata kama kuna jokofu jingine kule nyumbani,
No, they don't want it anymore.
hawataki hilo tena,
They want this one.
wanataka hili.
And you know what is the reason for this one?
Unajua kwa sababu gani kwa ajili ya hili?
It's simply because of the color. It's gray and the one at home is white.
Ni kwa sababu tu ya rangi hiyo iliyonayo, halafu hii ni nyeupe au nyeusi, na huko nyumbani ipo ya rangi nyeupe, anataka abadilishe rangi.
So this group number 2, they get confused. They don't buy an item for its purpose. They buy it for its color and where they get it.
Kundi hili hawanunui kwa ajili ya matumizi ya hicho kitu, lakini wao wamechanganyikiwa, ni kwa sababu ya rangi ya kitu hicho.
Tell me, is this group ever going to be rich?
Hili kundi kweli litakuwa tajiri?
They go and buy a microwave.
Wanaenda kununua hiyo mashine ya kuchemshia chakula.
The reason for buying this microwave
Sababu ya kununua hiyo mashine ya kuchemshia chakula
is that it's gray and it has got a mirror.
ni kwa sababu ina rangi nzuri na ina kioo.
So you buy the microwave for the mirror, you missed it.
Unanunua hiyo microwave kwa ajili ya kioo, wewe umepotea.
The mirror on the microwave.
Kioo kwenye hiyo mashine ya kuchemshia chakula au matumizi mengine yoyote.
And group number 3.
Na kundi la tatu,
And I want to tell you, this is where I belong.
Na hili kundi ndiyo mahali mimi ninaishi.
I promise you, I belong in group number 3.
Hapa ndipo nipo kwenye hili kundi la tatu.
Listen to this. For very few people,
Sikiliza jambo hili. Ni kwa watu wachache sana
money represents freedom.
pesa inawakilisha uhuru.
This group,
Kundi hili
when you give them money,
unapowapa pesa
they don't spend everything.
hawatumii yote.
I will tell you either today or on the last day.
Nitakwambia you meant tomorrow or
Yeah, tomorrow or the last day.
nitakwambia kesho au siku ya mwisho.
Listen to this.
Sikiliza jambo hili.
They've got this secret.
Wana siri hii.
They take away, before they start spending, they take away at least 10% of the total money and put it on another pocket, and they spend this one.
Siri walio nayo, kabla hawajatumia wanachukua sehemu ya 10 wanaweka kwenye mfuko au sehemu ya kwanza, na wanaweka ile nyingine upande mwingine kabla hawajatumia.
They spend the 90%,
Wanatumia hiyo 90%,
the 10% they keep it with them.
hiyo 10% wanaitunza.
And they don't keep it for 2 months.
Hawaiweki kwa ajili ya miezi miwili, hawaiweki kwa ajili ya mwaka mmoja, hawaweki kwa ajili ya miaka 5, hawaweki kwa ajili ya miaka 10.
They don't keep it for a year. They don't keep it for 5 years. They don't keep it for 10 years. But they keep the 10% for life.
Wanaiweka hiyo 10% kwa maisha yote.
Did you hear what I said?
Umesikia nilichosema?
They keep the 10% for life.
Wanaiweka 10% kwa ajili ya maisha yao yote.
And that is the one secret that makes other people rich and other people poor.
Na hiyo ndiyo siri inayowafanya watu wengine wawe matajiri na wengine maskini.
So they collect their 10%,
Kwa hivyo wanakusanya hiyo 10%,
take the 10% and go and buy an asset.
wanachukua hiyo 10%, wanaenda kununua rasilimali.
Once you take your money and buy an asset, you have kept your money forever with you.
Unapokuwa umechukua hiyo 10% na unanunua rasilimali, umetunza hiyo pesa milele na milele kwa ajili yako.
Others get money, go buy pizza and buy shoes and buy necklaces and watches and cell phones. You know, the lifespan of the cell phone is only 2 years. Did you know that?
Unajua watu wengine wanapopata pesa wanaenda kununua mikufu, wananunua simu, wananunua vitu vingine. Na unajua maisha, simu kudumu kwake ni kama miaka 2 tu.
Freedom.
Uhuru.
What is freedom?
Uhuru ni nini?
Listen to this.
Sikiliza jambo hili.
Financial freedom is this.
Uhuru wa kifedha au wa kiuchumi ni huu.
It's going where you want to be
Ni kwenda mahali ambapo unataka kuwa
with those you love to spend more time with,
na wale ambao unataka kutumia muda wako na wao unaowapenda.
doing what you love to do.
Unafanya kile ambacho unataka kufanya.
It's going where you always wanted to be with those that you love most and doing what you love and enjoy doing.
Ni kwenda mahali, ni muda wote kwenda mahali ambapo ulitaka kwenda, lakini pia kwenda na wale ambao ulitaka kwenda nao na kufurahia kila ambacho ulitaka kufanya siku zote.
How many of you, and tell me the truth, how many of you love going to work every Monday? You just, Look, Sunday you wake up and you are complaining, I should be going to work now. I want to go to work. I love my job. How many of you love that?
Wangapi mnapenda unapoamka Jumatatu, yani unaamka unalalamika kabisa, unasema yani nataka kwenda, napenda, nataka. Wangapi wenu mnapenda hivyo?
I knew there will be no hand going up
Najua hakutakuwa na mkono ambao umeinuliwa.
unless you are still looking for a job.
Labda uwe unatafuta kazi bado.
You know, there are people who love soccer.
Unajua kuna watu ambao wanapenda mchezo wa mpira.
Or let me talk about rugby. People who love rugby.
Mchezo hiyo rugby, Kiswahili chake ni nini? Rugby, wanapenda rugby. Tutafute za Kiswahili pia.
And where were they last month? They were in France.
Mwezi uliopita walikuwa wapi kimataifa? Ufaransa.
They were watching rugby live.
Walikuwa wanaangalia rugby macho kwa macho.
They go with their wives or their husbands or their children and their friends, and they're watching rugby.
Wanaenda na waume zao na wake zao au na watoto wao. Na
And whenever the try is scored, they stand up, they give each other five, and they hug each other, they smile, and they say, can you order ice cream for me? And they're enjoying ice cream because they are free.
hawa watu wanakwenda kule Ufaransa wakiwa wanaangalia labda mwanamke na mwanamme au na watoto, na timu fulani ikishinda wanasimama na wanapeana mikono kwa kufurahia, na wakiwa wanafurahia namna hii wanaagiza na ice cream na wanafurahia, wako na uhuru.
Hey, some people are enjoying themselves, eh?
Yaani ni watu ambao wanapenda kufurahia.
And what are you doing?
Wewe unafanya nini?
When rugby is playing there, you wake up in the morning. I hate the traffic in Tanzania. You know, there are this matatu just goes in front of you. I don't want going to work, but you are still going. I don't want going, but you are going.
Wewe kinachotokea ni kwamba ikifika saa ya kwenda kazini unakwenda unalalamika, yani hizi daradara na hizi daradara, unalazimika, lakini bado unakwenda.
Let me wrap and finish tonight.
Acha nisome na tumalize usiku wa leo.
Let me ask you this question.
Acha nikuulize swali hili.
And we're going to answer it and we are done for tonight.
Tutalijibu na tutamaliza usiku wa leo.
What are the causes of financial struggles and lack of wealth creation?
Ni nini kinachosababisha kupambana, kuhangaika, matatizo ya kiuchumi na kukosekana kwa utajiri?
In other words, we are simply looking at the causes of financial struggles and lack of wealth creation.
Kwa lugha nyingine ni kwamba tunaangalia sababu zinazosababisha kutaabika, kupata shida za kufanikiwa.
I am not going to read, but I'll quote it for you.
Sitasoma lakini nitanukuu kwako.
Matthew 25,
Mathayo sura ya 25.
from verse 14 through verse number 30.
Come again.
From verse 14 through verse number 30.
Kutoka ule mstari wa, did you say 13?
14 through verse number 30, 30.
Kutoka mstari wa 14 hadi mstari wa 30.
Now listen to this.
Sikiliza jambo hili.
Very interesting, and many churchgoers knows this story.
Jambo hili ni zuri, lakini pia waenda kanisani, yani wale wahudhuriaji kanisani wanaelewa.
Now we are simply looking what causes these financial struggles.
Ni nini kinachosababisha kutaabika kiuchumi?
Why are we not creating wealth and yet we are working, what we are educated? Why?
Kwa nini hatuzalishi utajiri lakini tumesoma, tumeelimika?
Jesus spoke about this man who went to a distance trip.
Yesu anazungumzia juu ya huyu mtu aliyeenda sehemu za mbali.
And he said this man had three servants.
Na huyu mtu alikuwa na rasilimali tatu.
He called his servants, he gave one 5 talents.
Aliwapa talanta, mmoja alipewa talanta tatu, mwingine mbili na mwingine moja.
The second one he gave 2 talents.
Na wa pili alimpatia talanta 2.
And the last one, he gave 1 talent.
Na wa tatu alimpatia talanta 1.
And off he went.
Na akaondoka.
After a long time, he came back.
Baada ya muda mrefu akarudi.
I want you to listen to this.
Nataka usikilize jambo hili.
Each one had to give an account.
Kila mmoja alitakiwa atoe maelezo au report.
The one who was given 5 talents was called.
Aliyepewa talanta 5 alisema.
In fact, the Bible says after the master left them,
Biblia inasema baada ya bwana wao kuondoka,
the Bible says the one who was given 5 talents, he went out at once.
yule aliyepewa talanta 5 aliondoka mara hiyo. Baada ya bwana wake kuondoka,
He did not waste time. At once, he went out.
hakupoteza muda, mara moja aliondoka.
Listen, people who create wealth,
Sikiliza, watu wanaotengeneza utajiri hawapotezi muda.
they don't waste time. They don't go this thing, no, I'm waiting until I earn so much and I will start doing this. And when I earn this, I'm waiting for the promotion. I'm going to do this. At once, the little that you are having,
Hawa watu huwa hawasubiri kile kidogo walicho nacho, wakisha kipata huwa hawasubiri wapandishwe cheo au wapate kitu hivi kikubwa.
use it.
Yani hicho anachokipata mara moja anakifanyia kazi mara moja.
At once. The one who was given 2 talents did exactly like the first one with 5 talents.
Yule aliyepewa talanta 2 alifanya vile vile kama huyu wa talanta 5 alichokifanya.
The one who was given 1 talent,
Yule aliyepewa talanta 1,
the Bible says he dug a hole.
Biblia inasema akachimba shimo.
This guy had no skill with money.
Yaani huyu jamaa hakuwa na uelewa au mafundisho juu ya fedha.
You know, the reason that many people are struggling financially, it's not because they are not having money, it's lack of financial skills.
Unajua watu wengi wanahangaika na mambo ya pesa, si kwamba hawana pesa, isipokuwa hawana uelewa wa matumizi ya pesa.
The Bible says the one who was given 5 and 2 talents, they put their money to work.
Biblia inasema wale waliopewa talanta 5 na zile 2 walizifanyia kazi.
I don't have time to explain everything on this scripture here.
Sitakuwa na muda wa kuelezea mambo yote kwenye haya maandiko.
Putting your money to work. How do you put your money to work?
Unazifanyiaje kazi hizo pesa? Unafanyia nini?
Look, for you to become financially free, you must come to a place where you stop working and your money goes to work for you.
Kuwa na uhuru wa kifedha inafika mahali uwe katika kiwango ambacho una pesa, hiyo pesa wewe unaacha kwenda kufanya kazi na pesa inaenda kufanya kazi kwa ajili yako.
Thank you, my brother.
Asante ndugu yangu.
Your money must work. Look, when money is working for you, money does not take a sick leave.
Pesa ikiwa inakufanyia kazi, sikiliza, pesa huwa haina likizo ya kuugua,
And money does not go on strike.
na pesa huwa haigomi,
And money will never be 60 years to retire.
na pesa haitaweza kufikisha miaka 60 iweze kustaafu.
It doesn't retire.
Haistaafu.
Many of you are working for the university here. Let me tell you this.
Wengine wenu mnafanya kazi hapa chuo kikuu, acha niwaambie hili.
And please listen to this. I'm not showing off. I'm simply making an example for you to understand.
Na hii sio kujionyesha, lakini ninaonyesha, naweka mfano ili nyinyi muelewe.
I worked for the University of South Africa. It's called UNISA.
Ninafanya kazi, did you say you worked or you worked?
UNISA. I worked.
Nilifanya kazi katika chuo kikuu huko South Africa kinaitwa USA.
And you know what I did?
Unajua ni nini nilichofanya?
As I told you, I was taking the 10% from my salary aside.
Kama nilivyokuambia, nilikuwa nachukua sehemu ya 10 ya mshahara naweka mahali.
10%.
Nachukua naweka.
I will teach you. You separate them. You don't Together. No.
Unavitenganisha, huwezi kaweka pamoja, unatenganisha.
And after a long time, my wife and I
Baada ya muda mrefu, mke wangu na mimi
went to our hometown.
hatukwenda kule kwenye mji wetu tunakotoka,
We bought a piece of land next to the University of Venda.
tukanunua sehemu ya ardhi kwenye chuo kikuu cha Venda.
This is where I studied.
Hapo ndipo niliposoma.
We bought a piece of land.
Tukanunua sehemu ya ardhi,
We built a building there.
tukajenga mjengo.
It's 4 stories
Ina orofa 4
with 65 rooms.
ikiwa na vyumba 65.
Each room has got a private bathroom.
Kila chumba kina bafu lake au sehemu ya mariwato yake na hii vyoo, bafu.
With the toilet. Yeah. But listen to this.
Lakini sikiliza hii, tulifanya hiyo
We did that because when students go to universities, they need accommodation.
kwa sababu wanafunzi wanapoenda vyuo vikuu wanahitaji sehemu ya malazi.
And I've read somewhere in one article, they say there is no university on the planet Earth which is providing enough accommodation for all its total students.
Nimesoma na ninajua kwamba katika dunia hii hakuna chuo kikuu chochote kinachoweza kutosheleza wanafunzi wake kuwapatia vyumba mahali pa kulala au kuishi.
So we never went to the bank to borrow 1 rand.
Kwa hivyo, come again.
We never went to the bank to borrow.
Hatukuenda benki kuazima pesa.
We used our 10% that we were putting aside.
Tulitumia hiyo sehemu ya 10 tuliyokuwa tunaweka pembeni.
That building is complete.
Hiyo jumba limekamilika.
And some of my friends,
Na baadhi ya marafiki zangu,
I was driving a small car.
unajua nilikuwa naendesha gari dogo
And some of my friends will laugh at me.
na marafiki zangu walikuwa wananicheka.
You are a doctor, is this what you are driving?
Wewe daktari mzima, hiki ndicho unachoendesha, gari la namna hii, ona.
Look at you. In my heart, I was going, you don't know, I'm actually better than you.
Ndani ya moyo wangu nilikuwa nawaambia, wewe mimi haujui tu, mimi niko zaidi yako.
I am far better. We cannot even be compared.
Hatuwezi tukafananishwa.
I drove my little cars.
Nilikuwa naendesha gari langu dogo
My wife was driving an old car.
na mke wangu alikuwa anaendesha gari zee.
Now the student accommodation is finished.
Na sasa nyumba ya kulaza wanafunzi imekamilika.
And you know what happens in South Africa?
Unajua nini kinachotokea Afrika Kusini?
The university, through government grant, will rent your building.
Serikali inakuja kwako, inachukua hilo jengo kukodisha.
So what does that tell you?
Hiyo inamaanisha nini kwako?
I am more than 60 years now.
You are more than?
60 years.
Mimi nina zaidi ya miaka 60 sasa.
Oh, you think I'm 40 years? I'm far better than 40 years. More than 60.
Unadhani niko kwenye 40 miaka? Ni zaidi ya 60.
The building is giving me more money than I was earning.
Jengo linanipa pesa nyingi zaidi ya kile nilichofanyia kazi.
By far. And tell me, when am I going to retire getting money from my building?
Niambie, ni lini nitastaafu? Yani hilo jengo litastaafu kunipatia pesa?
Academically, I'm a doctor.
Kwenye mambo ya kishule mimi ni daktari, ni mzamivu.
But am I still earning money because of my PhD? Nothing.
Je, ninapata pesa kwa ajili ya PhD? Hapana.
I'm still called doctor, but I'm earning nothing.
Ninaitwa daktari bado, lakini sipati chochote.
Nothing.
Hakuna.
With the building,
Lakini kwenye mjengo
how long am I going to earn?
nitaendelea kupata pesa lini?
Until I die.
Mpaka lini? Mpaka ninazikwa.
Because I use my money to buy or build an asset.
Kwa sababu nilitumia pesa zangu kuweka rasilimali.
And I'm talking to young people here.
Nazungumza na vijana mlioko hapa.
Whether you buy BMW or Mercedes-Benz, it is not an asset, it's a beautiful liability.
Wewe unaweza ununue gari zuri la Mercedes na hilo yaliyotajwa, lakini ni kitu ambacho kinatafuna mfuko wako.
No, let me stop now. Let's stop.
Acha tuishie hapa leo.
If ever there is one thing you need to remember tonight,
Kama kuna kitu ambacho unatakiwa ukumbuke usiku wa leo ni hiki.
is this: I must change my status
Natakiwa nibadilishe hadhi yangu
to create wealth.
kuumba hiyo hadhi iumbe utajiri.
Status are these things that you buy to be seen.
Hadhi ni vitu ambavyo unanunua ili uonekane.
You buy to please people.
Unanunua ili ufurahishe watu.
When you are struggling, but you please people.
Wakati unapambana, una shida, lakini unataka kufurahisha watu.
Start buying assets.
Anza kununua rasilimali.
Change your status for wealth,
Badilisha hadhi yako kwenda kwenye utajiri, na utafanikiwa, utafanya vizuri.
and you will do well. Thank you very much.
Asanteni, Mungu awabariki.